Na mtazamaji, Ian Baraka mwenye umri wa miaka 6 aliyenusurika shambulizi la kijambazi katika mpaka wa Meru na Isiolo anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha uso wake utakaodumu saa 6 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi huu.
Mtazamaji, upasuaji huo unampa matumaini Ian pamoja na wengine ambao wanahitaji matumaini kama hayo.
Akiwa na umri wa miaka 6, Ian Baraka anabeba makovu ya janga la kutomausha. Safari yake ya kuwa nafuu imekuwa ndefu na yenye maumivu.
Mi nilikuwa nimeenda soko, nikakuta tu ameenda usi. Walipigwa saa 11 ya jioni, walikuwa na susu yake na yeye akapigwa na risasi. Kutoka hapo akaenda Maua, akakataliwa Maua, wakampeleka Meru Kubwa. Kutoka hapo akakaa sijui wiki 2, wakatuambia tukuje Kenyatta.
Na sasa matumaini yamerejea baada ya timu ya wataalamu wa upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta wanajiandaa kumpa tabasamu kijana huyo kupitia upasuaji wa kurekebisha uso wake.
Had to put a feeding tube through his mouth to allow him to feed because he had no oral functions. All the tissues on his face were completely open, and we had to do some significant soft tissue reconstruction to bring him to the stage that he is now.
Madaktari wanasema kuwa upasuaji huo utafanyika kwa awamu mbili.
Maxillofacial surgeons will be able to do the placement and precisely have them sitting on the bone. So this is really a precise treatment, patient specific, and this will ensure that we have teeth for Ian and we'll also have a nose and lip.
Hata hivyo, shughuli za upangaji upasuaji huu zilikumbwa na changamoto.
Considering that he's a growing boy, his face is generally expanding. The nature of these implants are such that they will allow for his face to expand. Basically, the implants will open up as the boy grows. The first stage of surgery is to have the implants and at least give him some proper facial appearance to function socially.
Hii itakuwa hatua ya matibabu yaliyofadhiliwa na Wasamaria Wema.
Unfortunately, we don't have factories for implant. What this country should do is, even for these implants, we should have facilities to manufacture and do these things locally. But they have to be imported from outside and they come very costly.
Upasuaji huu sio tu huduma za matibabu, bali baraka kwa Ian na familia yake.
This case of Ian now, I can't thank the young lady on my far left for having, out of her own free will, done two marathons. Two marathons, one local, one international, and raised about 700 plus thousand Kenya shillings. So I would say Kenyans, sponsor her. Sponsor her. Give her as much as you can.
Doreen Arange, Darubini.